Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuongea katika bunge lako hili tukufu. Lakini vile vile mimi naamini upinzani sio kusema hapana kwa kila kitu. Kilicho kizuri lazima kipongezwe. Naomba kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa mimi nikiwa mkazi wa wilaya ya Nkasi ambayo kipindi cha nyuma ilikuwa ni giza. Kipindi cha nyuma tulikuwa kweli kwenye peripheral, na sasa hivi ni tofauti kabisa. Wilaya yetu ya Nkasi sasa hivi inaweza kuwa inafahamika hata kwa watu wengi waliopo hapa. Nasema asante sana. Lakini vile vile ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu hasa kwa ziara yake ya mwezi Machi ambayo alikuja jimboni kwangu Nkasi Kaskazini. Naomba nitoe shukrani za wananchi wa Nkasi kwa maana kweli ziara hii imekuwa ni ya win-win, kwa maana kwamba wananchi wenye kero zao hata wale wa shilingi 200,000 ziliweza kero hizo kutatuliwa na papo kwa hapo wakaweza kulipwa pesa zao. Wanashukuru sana wananchi. Lakini nadhani hata waziri mkuu naye atakuwa amefaidi kujua ukweli kwamba katika ngazi hizo kuna viongozi wengi hawatimizi wajibu, kwa maana kwamba kesi ya 200,000 inamsubiri waziri mkuu. Hilo limesaidia, na ninaamini katika ile timu yake, timu iliyopo ya monitoring and evaluation itakuwa imeliona hilo, na kwa sababu tuliambiwa tayari inazo indicator za kutosha, itaweza kuona ni kwa namna gani hali hiyo iweze kuboreshwa kwa safari yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu asihangaike tena na kesi hizo, bali ziweze kutatuliwa na viongozi waliopo katika ngazi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa natokea wilaya ambayo uti wake wa mgongo ni kilimo, naomba vile vile nishukuru sana serikali kwa kutuwezesha sisi wakulima wa wilaya ya Nkasi pembejeo za ruzuku. Naomba nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kwa msimu huu jimbo la Nkasi Kaskazini litavuna sana. Tegemea mavuno ya kutosha, yale ma warehouse yaandaliwe vya kutosha, kwani mavuno hasa ya mahindi yatakuwa ni mengi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kilimo kwa upande wa wilaya yetu bado kina vikwazo ambavyo nataka nishauri serikali ikiondokana na hivyo tunaweza tukavuna zaidi, tija ikaongezeka. Tatizo la kwanza ni hilo la wanyama tembo. Kwa kweli imekuwa ni kero kubwa kweli kweli. Mimi hata na viongozi wa TAWA tunakesha kuwasiliana, kucoordinate namna ya kuwafukuza tembo. Hivi jana tu kijiji cha Chongo Katete kimevamiwa na kundi kubwa la tembo. Nawashukuru TAWA wilaya ya Nkasi wanafanya kazi vizuri, vizuri sana. Sasa niombe kuhusu tembo, uharibifu ule, Mheshimiwa Mwenyekiti, isiwe fidia. Ningeomba sana kushauri iwe ni malipo sawa na uharibifu mwingine wowote. Kuna mifugo iko kule huwa inaharibu mimea ya wananchi, mabwana shamba wanafanya tathmini na fidia halisi inafanyika. Sasa hawa nao ni mifugo, wale ni wafugaji, hawa wengine ni wetu serikali. Niombe sana inapotokea uharibifu tathmini ifanyike na malipo yasiwe fidia, bali yawe kwa kiwango cha uharibifu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani suluhisho la kudumu katika kadhia hii ni kuweka fensi tu. Ingependeza kama tungeweka fensi maeneo yetu yote. Kwa jimbo langu la Nkasi Kaskazini ianzie Kalila ije hadi Masolo. Tukiweka fensi tutakuwa tumekamilisha tatizo hili, tunaweza kuwa tumeliondoa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, maono ya rais wetu kuhusu kukuza kilimo nchini ni kwamba by 2030 Tanzania itakuwa imejitegemea kwa suala la mbolea kwa asilimia 100. Sasa nina wasiwasi na kasi tulionayo kama kweli inaweza ikayafikia haya maono ya Mheshimiwa Rais. Mimi naomba kutoa rai kwamba tuongeze kasi ya kujenga viwanda. Gharama tunayoitumia sasa hivi ni kubwa sana kuagiza mbolea kutoka nje. Tutengeneze mbolea zetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, bai kipindi hicho kweli tuwe nayo. Sasa ningetegemea nione kuanzia bajeti hii waziri anasema nini kuhusu kuwa na viwanda vyetu vya mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu ruzuku za pembejeo, waheshimiwa wenzangu wameongea, na mimi ningependekeza kwamba isiwepo namna yoyote ya kuondoa ruzuku katika awamu hii. Hii ruzuku iendelee, bado wakulima wetu ni wachanga. Tukimwambia mfuko wa dapu anunue kwa 120,000, uzalishaji utashuka sana. Kwa hiyo niombe wizara husika, habari ya ruzuku ya pembejeo iendelee kuwepo. Na vile vile nadhani ni wakati sahihi sasa hivi katika kukuza kilimo tuwavutie vijana. Tunasema wanatoka vyuo vikuu hawana ajira. Ajira wanapaswa kuwa nayo. Tunayo maeneo mengi sana yanayofaa kwa kilimo, hasa jimboni kwangu na wilaya kwa ujumla. Lakini vijana sidhani kwamba watavutiwa na kutumia jembe la mkono. Hilo sitarajii. Tunashindwa nini, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi kutengeneza viwanda vyetu, hata kutengeneza pawatila au hata trekta? Tunazo taasisi zetu za majeshi nyumbu, wanashindwa kweli kutengeneza pawatila au trekta? Niombe sana sasa kwamba sasa tuwekeze zaidi kwenye kutengeneza viwanda kwa ajili ya zana za kilimo. Mheshimiwa, naomba niongelee suala la barabara. Mheshimiwa Rais alipokuja mwaka jana kwenye ziara yake ya kampeni alituahidi sisi watu wa Nkasi kutupatia barabara mbili kwa kiwango cha lami. Ya kwanza ni ya kutoka Namanyere kwenda Kipili ambako kuna bandari, lakini barabara ya pili ni kutoka Liazumbi kwenda Kabwe, Mheshimiwa Mwenyekiti, napo ni kwa kiwango cha lami. Maeneo haya ni muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 5.5 mpaka asilimia 6, mimi naamini ni kwa sababu hatujaweza kuitumia ziwa Tanganyika. Kama hizi barabara zitawekwa vizuri na hizi bandari mbili za Kipili na Kabwe zikaimarishwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaamini tutapata pesa nyingi, kwa maana Eastern Congo kuanzia mji wa Moba kuja kusini wanategemea bandari hizi mbili. Kwa hiyo niombe sana wizara zinazohusika mzione hizi bandari za Kabwe na Kipili pamoja na barabara zake kama ni lango muhimu kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa nisikie kauli ya serikali, maana naona kama vile ina utata. Je, under 5 children wanatakiwa walipie matibabu? Akina mama wajawazito kwa huduma za kliniki iwe wazi nao, je, walipie? Lakini wazee zaidi ya miaka 60 tunasemaje? Maana kunakuwa na kauli tofauti tofauti. Ningeomba hilo Mheshimiwa Mwenyekiti liweze kufafanuliwa vizuri katika kikao chetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado Nkasi ina changamoto kubwa ya maji. Inapofika mwezi wa 9, kale kabwawa kalikopo hukauka kabisa na water table hushuka kiasi kwamba visima vya wananchi walio wengi huwa vimekauka, na hivyo mama hutumia hadi masaa 6 kupata ndoo moja ya maji. Tulikuwa na mradi wa maji ambao serikali ilisaini bwawa liweze kujengwa, lilisainiwa Novemba 2024. Ikafika Novemba 25 ambapo ndio ilitakiwa mradi ukamilike, hilo bwawa likawa bado halijapatiwa pesa. Tukafanya renew ya mkataba kwamba sasa ianzie Novemba 25 mpaka Juni 26. Hadi leo naongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna shilingi iliyopelekwa. Nimwombe sana Mheshimiwa Waziri alione hili, kwani wilaya ya Nkasi na hususa mji wa Naminyere una shida kubwa sana ya maji ya kutumia. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja. Asante.